Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi ameweza kuweka neno kuhusiana na Zuchu kumjibu Mwijaku kuhusiana na kumzalia Diamond Platnumz, kwa sababu Mwijaku alimfuata Zuchu akamwambia Zuchu, naomba tafadhali mwaka 2023 basi umzalie mdogo wetu, mzalie mdogo wetu. Na Zuchu akawa ameiona ile comment ya Mwijaku na akaja akamjibu Mwijaku kwa kumwambia kwamba aoe, kwamba bwana Diamond Platnumz kuzaliwa sawa, atazaliwa tu hata watoto 100, hata watoto wangapi ni yeye mwenyewe, lakini cha msingi aoe kwanza. Akishaoa kila kitu kitakuwa sawa, lakini bila kuoa tutachezeana chezeana tu. Na unaweza kukuta Kazuchu huenda kanamshikashika Diamond Platnumz, lakini akajawahi kumpa vya ndani. Vyote vinawezekana. Ni kwamba kanamsogeza tu Diamond Platnumz, kanamsogeza, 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 mwisho wa siku Diamond Platnumz atataka, atakuwa na kiu cha kusema hebu acha katoto bwana nikaone kana nini ambacho kamejaliwa. Na hapo hapo Zuchu ndo atamwambia baba, hupati chochote zaidi ya kuoa. Kwa sababu Zuchu anamwambia Mwijaku kwamba kuzaliwa atazaliwa, lakini cha msingi aoe. Kwa maana yake huenda vya ndani Diamond Platnumz hajawahi kuviona. Kwa sababu Diamond Platnumz vya ndani angekuwa anaviona, basi Zuchu angemwambia basi nitamzalia muda wowote, kwa sababu process iko inaendelea. Lakini asivyo anamwambia Mwijaku kwamba aoe ndipo atakapozaliwa watoto. Aristotle aliwahi kufanya interview na kusema kwamba Zuchu kama anataka asipotee, yani hata kama akiachana na Diamond Platnumz basi ajitahidi amzalie mtoto. Akishamzalia mtoto, maana yake hiyo itakuwa imemfanya yeye kuwa na bondi na Diamond Platnumz. Hata kama wakikorofishana katika mahusiano watabaki kulea watoto. Ni kama tu ambavyo imebaki sasa hivi kwa Zari pamoja na Diamond Platnumz. Kwa kama Zari angekuwa maybe anafanya muziki, maana yake bado angekuwa support ya Diamond Platnumz anaipata, kwa sababu ni wazazi wanalea watoto na watoto wako kwa wazazi boss ready. Kwa hiyo Diamond Platnumz angekuwa na msupport Zari, ndo hivyo hivyo ana support pia watoto wake, kwa sababu Zari akipata pesa, pesa pia zitasaidia na watoto wake kwa ujumla. Naona bwana. Kwa Aristotle anamwambia kama Zuchu anataka asipotee na sisi tusimfute kwamba bwana huyu hatumfahamu wala hatumjui, basi amzalie mtoto. Lakini asipomzalia mtoto Diamond Platnumz, akiachana na Diamond, na sisi ndo tumefuta hilo gazeti, tumetupa na kutupilia mbali. Sasa Mange Kimambi baada ya kuona ili jibu la Zuchu kwamba Diamond Platnumz ili Zuchu kwamba ili kumzalia Diamond Platnumz inabidi aolewe kwanza, Mange Kimambi amekuja kusema kwamba huyu hazai na Diamond Platnumz mpaka ndoa, kwamba Zuchu hazai na Diamond Platnumz mpaka ndoa. Ya Zuchu msimamo wake kwa wa kutozaa mpaka ndoa ni mzuri kinyama, alafu ni mkali sana. Maana akiangalia historia ya wenzie lazima atake ndoa kwanza. Kwamba bwana akiangalia historia kama ya Tanasha Donna Oketch, akiangalia historia kama ya Zari the Boss Lady, akiangalia historia kama ya Hamisa Mobetto, anaostuka anaona hapa nitapigwa changara macho hapa. Ni bora ning'ang'anie ndoa kwanza, ili hata kama mwamba akisema ngai ngai fresh tu. Unaona bwana, kwa sababu nipo ndani fresh tu. Lakini sasa hivi ndoa talaka zipo pia. Na watu wanasema kwamba talaka kwa ndoa za Kiislamu ni sio ngumu sana kama ambavyo za Kikristo zilivyo. Kwa maana yake unaweza ukaolewa, lakini talaka zipo, utapigwa matukio mpaka mwenyewe utaomba talaka. Mange Kimambi anaendelea kwa kusema kwamba ila swala je, muoaji mwenyewe Diamond Platnumz ana mawazo ya kumuoa? Kwamba bwana Zuchu sawa anatamani kuolewa, Zuchu sawa anatamani ndoa, lakini je, Diamond Platnumz mwenyewe anataka kumuoa? Unaona bwana, huyu mwingine akaja akasema kuoa atamuoa, ila kuishi sasa ndani ya hiyo ndoa ndo shida. Kwamba Diamond Platnumz kama Zuchu angeng'ania kuolewa, mbona anaolewa tu chapu, lakini sasa kuishi ndani ya hiyo ndoa hapo ndo kipengele. Kwa sababu kwamba tena asitumie kalenda, inaweza ikamtenda. Anasema aweke kitanzi kabisa. Kwamba bwana Kutomzalia Diamond Platnumz inabidi aweke kitanzi kabisa. Na sio kutumia kalenda. Kalenda inaweza ikamchenga. Mwisho wa siku akaja akashangaa hiyo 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 waiona hiyo. So inabidi aweke kitanzi kabisa ili mimba isiingie katu katu. Mwingine akaja akasema beta, maana akizaa tu akaisha kama wenzie. Unaona bwana kwamba Zuchu akizaa tu kaisha kama wenzie, kwa hiyo inabidi asizae. Kwa sababu kwamba ni bora azae ndoani hata akiachwa kuliko nje ya ndoa. Stili anakuwa tofauti na wale wenzie hata kama akiachwa. Unaona bwana kwamba Zuchu akizaa ndani ya ndoa anakuwa tofauti, historia yake inakuwa tofauti na wale wenzie hata kama akiachwa anakuwa tofauti kabisa. Kwamba bwana yeye alishagawahi kuolewa. Unaona akina Wema Sepetu asiva analingia tu pete, yani ile pete. Kwamba bwana mimi utaniambia nini, nishavishwa pete na Diamond Platnumz na hakuna mwanamke mwingine aliyevishwa pete. Unaona bwana. Kwa hiyo manake lakini pia sio tu kuvishwa pete, barua ya posa Wema Sepetu ishagawahi kupelekwa, yani iliandaliwa kwa ajili ya kupelekwa kwao Wema Sepetu. Kwa Wema Sepetu pia hicho aga anajidaia sana kwamba mimi niko tofauti na wao, kwa sababu wao hata barua ya posa haijawahi kuandaliwa, tofauti na kuvalishwa pete feki na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema kwamba hakuna tofauti, bado matumizi dogo ngumu. Akaja akasema kwamba anaweza kumuoa kwa sababu Zuchu ni Mzanzibari na Diamond Platnumz kawekeza Zanzibari kiurahisi sababu ya Zuchu. Trust me, Diamond Platnumz asingekuwa Zuchu asingeweza pata hiyo nafasi ya kuwekeza Zanzibari. Na mnachotakiwa kujua, Zanzibari ni mji una pesa na katika uwekezaji wamebebana wao kama wao. Mtu akitokea bara kwenda kuwekeza kule ni ngumu mno kupata hiyo chansi, ila kama una mke au mume ni rahisi kupata uwekezaji na maeneo utanunua. Diamond Platnumz sio mjinga, ndio maana Mama Dangote amekubali kiurahisi, maana wanajua faida ya kumvuta Zuchu kwao. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani akiolewa ndo nini? Wanaume design ya Simba ni wale ni wakula naye raha tu na kufanya maisha kama ni kufanya maisha kama ni muongaji, ila hakuna maisha ila kufanya maisha ni kutafuta mwingine. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.